Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma salatu wa salam ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ahibba mnaofuatilia kipindi hiki, tutazungumzia suala la istihzai zinazofanywa kuhusu mwandamo wa mwezi wa kimataifa baina ya hakika, uhakika wake ni upi na upotoshaji unaofanywa. Al-istihzau fil mas'alati thubuti ru'yati al-hilali al-alamiyya baina al-haqiqati wat-tazwir. Kwa muda sasa kuna klipu ambayo ilienea ambapo mzungumzaji akidai kwa nguvu zote kwamba kinachoitwa mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani na hautekelezeki. Na hili ni kuzungumzia kwamba mwandamo wa sisi tunaofuata mwezi wa kimataifa ni mwandamo au ni msimamo ambao ni batili, na akatumia karari za Majmaul Fiqh al-Islami. Na mwezi wa Shawwali wa mwaka huu 1442, yani mwezi ambao tulifungua, pakajitokeza mambo kadhaa ambayo pande zote mbili, upande unaodai msimamo wa mwezi wa kimataifa na upande unaosema sisi msimamo wetu ni mwezi wa kitaifa, inapaswa kusema kweli pafafanuliwe au paweke wazi ili msikilizaji na mtazamaji, mfuatiliaji wa masala ya mwandamo wa mwezi apate kujua uhakika uko wapi. La kwanza kabisa, mwezi wa Shawwal, sisi wenye msimamo wa mwezi wa kimataifa tulikamilisha siku 30 za mwezi wa Ramadhani. Lakini wakati tunakamilisha siku ya 30 ya mwezi wa Ramadhani, pakatokea taarifa za kwamba mwezi umeandama katika nchi za Afrika ya Magharibi. Na hakika ni kwamba kilichotokea pale, sisi tulikuwa tunakamilisha 30 na watu wakalaumu kwamba kama kweli ninyi msimamo wenu ni msimamo wa kimataifa, mwezi wa kimataifa, mbona hamjatangaza ule mwezi ulioandama Afrika Magharibi? Kwa hiyo basi kwenu ninyi mtazamo huo wa mwezi wa kimataifa ni lazima huo umeandama nchi za Uarabuni. Hili likawa linapita katika magrupu mengi ya mitandao ya kijamii, lakini suala la msingi la kufahamu hapa ni kwamba kwa mujibu wa qarar za Majmaul Fiqh al-Islami, kama tutakavyoona huko mbele, yustaanu, huwa panatumika kutakwa msaada kwa wataalamu wa mambo ya ilmu ya mienendo ya sayari ili kuweza kujua mwelekeo wa mwandamo wa mwezi utakuwaje kabla watu hawajakaa kuangalia kwa macho yao. Kwa hivyo basi, kwa mujibu wa taarifa za wataalamu wa mienendo ya sayari, ilionekana kwamba siku ya tarehe 11 ya mwezi wa Mei mwaka wa 2021, ambayo sisi tulikuwa tunakamilisha 30 ya mwezi wa Ramadhani, siku hiyo mahala popote duniani kusingelikuwa na uwezekano wa kuonekana mwezi. Sasa kwa mujibu wa fatawa au fatawa za Majmaul Fiqh al-Islami, inapokuwa watu wa elimu ya mienendo ya sayari wanatoa taarifa kwamba uwezekano wa mwezi kuonekana mahala popote duniani haupo, na mtu akadai kwamba mwezi umeonekana, itakuwa hiyo ni ru'yatu al-ma'dumu, ni kuonekana kitu ambacho hakipo kwa mujibu wa ilmu ya wanadamu ya mambo ya mienendo ya safari ya sayari, na kwa hivyo basi inakuwa kuonekana huko ni batili. Ndicho ambacho kilitokea katika tarehe hiyo ya 11, ama ambayo ilikuwa taarifa hizo zikatufikia sisi tarehe 12, yani siku ya Jumatano. Ukiangalia kuhusu jinsi ilivyokuwa siku hiyo kwa mujibu wa wataalamu wa mambo hao wa mambo ya mienendo ya sayari, utaona dunia nzima ilikuwa ni giza kitupu, kwa maana mwezi usingeweza kuonekana.
Kwa hiyo inapokuja mtu akasema kwamba ameuona mwezi kwa jicho la kawaida la mwanadamu, wakati vionea mbali, vyombo vya kuonea mbali vinavyofuatilia mienendo ya sayari ikiwepo mwezi havikuonyesha kwamba mwezi utaonekana, itakuwa taarifa hiyo haizingatiwi, na ndiyo kitu ambacho tulikifanya sisi ambao tulikuwa tunakamilisha 30. Laitani ingelikuwa kwamba siku hiyo kulikuwa na uwezekano wa mwezi kuonekana, bila shaka na sisi tungelitangaza uonekano wa mwezi wa Afrika Magharibi kama tulivyowahi kufanya mwaka ule uliopita. Lakini angalia tarehe 12 sasa. Tarehe ya 12 ya mwezi wa Mei ilikuwa inaonyesha kwamba mwezi utaonekana maeneo hayo rangi ya kijani, maeneo yote ya Amerika ya Kaskazini mpaka na sehemu la Amerika ya Kati, lakini pia mpaka eneo la Afrika Magharibi mwezi utakuwa ni wenye kuonekana bila matatizo. Maeneo mengine yalionyesha kwamba kuna uwezekano kwamba mwezi unaweza ukaonekana, na ndivyo ukaonekana duniani siku hiyo. Kwa hiyo hili swala ndugu zangu ni kwamba wale wanaodai kwa nini hatukutangaza mwezi huo ambao ulionekana nchi za Afrika ya Magharibi, waelewe sababu yetu ilikuwa ni hiyo, kwamba kilichoonekana Afrika ya Magharibi inawezekana kabisa taarifa zake hazikuwa sahihi. Kwa hiyo sisi hatukuwa na sababu ya kutangaza, lakini pia tulikuwa katika kukamilisha 30 ya mwezi wa Ramadhani. Na karari hiyo ya Majma al-Fiqh al-Islami ambayo ipo kwenye Qararat wa Tawsiyat Majma al-Fiqh al-Islami ad-Dawli ya mwaka 1988 mpaka 2009 inasema hivi: yajibu al-i'timad ala ar-ru'ya wa yusta'anu bil-hisab al-falaki wal marasudi mura'atun lil ahadithi an-nabawiyya wal haqa'iq al-ilmiyya. Inabidi, ni wajibu al-i'timadu ala ru'ya, kutegemewe kuonekana mwezi kwa jicho la mwanadamu. Hiyo ndio wajibu, lazima mwezi uonwe kwa jicho la mwanadamu, hata kama watu wa elimu ya mienendo ya sayari watasema kwamba mwezi utaonekana leo, lakini lazima uonekane kwa jicho la mwanadamu. Na wakakiri Majma al-Fiqh al-Islami kwamba yustaanu bilhisabi al-falaki wal marasidi, patasaidiwa au hutakuwa msaada kwa hesabu ya elimu ya watu wa falaki, yani mienendo ya sayari na marasidi na vituo vya kuangalia nyota na sayari huko juu, lakini panatakiwa mtu auone mwezi kwa jicho, na hili ni muraatu lil ahadithi nabawiya wal haqaiq al ilmiya, na ni kuchunga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake mwezi na fungueni kwa kuonekana kwake mwezi. Kwa hiyo tarehe 11 ya mwezi wa Mei ni kwamba kama tulivyoona ilikuwa hakuna uwezekano mahala popote duniani mwezi utaonekana. Kwa hivyo walioona mwezi siku hiyo ilikuwa ni mustahil, na hivyo haiwezekani ikawa tena ni mwezi ambao tuliutegemea sisi kutangaza. Hilo lilikuwa la kwanza, tutakiwa tutolee ufafanuzi kwa nini hatukutangaza mwezi ulioandama Afrika Magharibi, kwa sababu ilikuwa ni ru'yatul mustahil, ni kuonekana mwezi ambao kitu kilikuwa kisichowezekana kwa mujibu wa elimu ya watu wa mienendo ya sayari. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tunalopaswa kuliangalia ni madai ya kwamba mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Ndugu yangu mtazamaji, ni kwamba haya tunaweza tukaita ni maneno ya porojo ya kufurahisha watu labda kwenye magenge ya kahawa. Hayapaswi kuwa hata kidogo kuwa ni maneno yanayozingatia insafu ya kielimu. Kwa nini? Kwa sababu masala ya ikhtilafu kuhusu masuala ya matla, yani machomozo ya jua, ni masuala ambayo yamethibiti kwenye vitabu vya fiqhi vya madhehebu zetu zote za Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo kufanyia istihzai upande wowote, ima upande unaosema unazingatia iktibari al-matali'i kwamba machomozo ya jua yanazingatiwa kwenye miandamo ya mwezi, na ule upande unaosema la iktibar bil matali'i, hakuna kuzingatia matokeo ya jua kwenye masuala ya mwandamo wa mwezi, kwamba ikithibiti popote duniani watu wafunge kwamba mwezi umeandama. Kufanyia istihzai upande wowote katika pande hizi mbili ni kuwafanyia istihzai maulama wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa ambao walizungumza masuala haya bitafsil katika vitabu vyao. Kwa hiyo mtu anaposema wazi kwamba msimamo wa kinachoitwa, anadai kabisa kinachoitwa mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki, anawafanyia istihzai maulama, tena jumhuri ulama, kwa sababu katika madhehebu za Ahlus Sunna wal Jamaa tatu ya madhehebu hizo zina msimamo wa mwezi ukiandama mahala popote duniani basi watu wafunge au wafungue. Madhehebu ya Maliki na madhehebu ya Imamu Abu Hanifa na madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Ni madhehebu ya Imamu Shafi rahimahumullahu jamian, ndio wao msimamo wao uliotawala. Na hata katika hizi madhehebu nyingine kuna misimamo midogo humo ndani. Sio Wamalikia wote wanasema mwezi ukiandama popote duniani watu wafunge, wala sio wa Hanabila wote, wala sio wa Hanafi wote. Lakini kauli yenye nguvu katika madhehebu hizo tatu ni mwezi ukiandama mahala popote duniani watu wafanye nini? Wafunge au wafungue. Ila kauli yenye nguvu kabisa katika madhehebu ya Alimamu Shafi rahimahullah ni kwamba mwezi watu lazima kila mahala watu wana mwezi wao, yani likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa eneo wana mwezi wao. Sasa mzungumzaji aliyezungumza alitumia karari ya Majmaul Fiqh al-Islami kutubeza sisi wenye msimamo wa mwezi wa kimataifa, na karari hiyo ni ya mwaka wa 1978. Sehemu ya karari hiyo inasema hivi, na ndiyo kipengele alichokitumia yeye: fama yadda'ihi alqailuna min wujubi al-ittihadi fi yawmay sawmi wal iftari mukhalifun lima jaa shar'an wa aqla. Ukisikiliza klipu ile, haya ndio maneno yake aliyoyatumia hasa, kwamba na wale wanaodai, wasemaji wanaodai kwamba ni wajibu kufanya siku mbili, siku ya kufungua na siku ya kufunga, siku ya kufungua na siku ya kufunga iwe moja dunia nzima, lazima iwe moja dunia nzima. Hilo ni jambo linalokwenda kinyume na sharia na jambo linalokwenda kinyume na hata na akili ya binadamu. Sasa tunachoweza kusema ni kwamba mzungumzaji hakuelewa nini mantiki au maana ya karari hiyo ya Majmaul Fiqh al-Islami. Karari hii haikuwa inapinga suala la kuwekwa mwandamo au msimamo wa mwandamo wa mwezi wa kimataifa. Haiwezekani maulama hawa wao hawajui, kwa sababu katika karari zao nyingine zote wamezungumza kwamba kuna miandamo au misimamo miwili ya mwandamo wa mwezi. Msimamo wa mwezi wa kimataifa, yani idha thabatat ru'yatul hilal fi baladin ma wajaba alal muslimina jami'an, ikiandama mwezi katika nchi yoyote ni wajibu juu ya Waislamu wote ima kufunga au kufungua. Na kwamba kuna msimamo mwingine unasema likulli ahli baladin ru'yatuhum, kila watu wa eneo wana mwezi wao, wanajua Majmaul Fiqh al-Islami. Sasa kama ile wanajua kuna misimamo miwili, kwa nini basi waseme kwamba wanaodai kinachozungumzwa katika maneno hayo ni suala la wujubu al-ittihadi, kuwajibisha kwamba lazima mwandamo wa mwezi uwe mmoja tu dunia nzima, kufanya kwamba ni lazima. Hiki ndicho kilichokatazwa katika tamko hilo lililopo kwenye qarar ya Majmaul Fiqh al-Islami ad-Dawli, na ndio wakasema pale fi bayani tauhid al-ahilla min adamihi, yani kubainisha tauhidi, kufanya miezi mwandamo uwe ni mmoja dunia nzima. Hili ndio walilopinga kwamba ukilazimisha hivyo unakwenda kinyume na sharia, unaenda kinyume na hata na akili ya mwanadamu. Kwa hiyo hili jambo ni jambo muhimu sana kuelewa, na maana ya karari hiyo ni muhimu kuelewa. Na hata kama ingelikuwa karari hiyo maana yake ni hivyo anavyotaka tuamini msemaji, basi utaona hoja zetu kwamba karari nyingine iko yenye nguvu iliyo mwaka wa mbele. Hii ilikuwa ya mwaka 1978, iko ya mwaka wa 86 inayosema wazi msimamo tulionao. Lakini hili ni jambo ambalo utaliona katika karari hiyo aliyozungumza mzungumzaji. Wakasema watu wa Majma al-Fiqh al-Islami, wala dhawi dhalika qarrara Majlis al-Majma al-Fiqh al-Islami, na katika mwangaza wa jambo hilo qarar ya Majma al-Fiqh al-Islami ikasema hivi: annahu la hajata ila da'wati ila tauhid al-ahilla wal a'yad fi al-alam al-islami, hakuna haja ya kufanya kwamba mwandamo wa mwezi uwe ni mmoja dunia nzima Na sikukuu ziwe ni moja dunia nzima, yani kulazimisha ndicho kitu wanachokataa wao. Na kwa nini usilazimishwe hivyo? Lianna tauhidaha la yukafilu wahdatahum, kwa sababu kufanya mwandamo uwe moja au idi iwe moja silo jambo linalofanya nini, linalofanya kwamba umoja wao utegemee jambo hilo. Kwa hiyo sivyo lilivyokusudiwa, kwamba si kulazimisha watu kusiweko, ndiko tamko lilikuwa na maana hiyo. Sasa jambo la kuzingatia hapa ni kwamba Majmaul Fiqh al-Islami walipotoa karari hiyo walikuwa wanapinga kulazimisha kwamba dunia nzima lazima kuwe na mwandamo mmoja. Hawakuwa wanapinga kwamba kuna msimamo unaosema mwezi ukiandama duniani sehemu moja sehemu nyingine ifunge. Hawakupinga hilo. Na hii ni karari ya mwaka 78, 1978, Majmaul Fiqh al-Islami, na hii mkutano wenyewe ulifanyika Makkatul Mukarrama. Sasa kitu ambacho mzungumzaji hakukizingatia hapa ni kwamba yeye anatumia tamko hili bila kuelewa maana yake kutupigia sisi wenye msimamo wa mwezi wa kimataifa, na akarudia rudia kusema kinachoitwa mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki. Alichokuwa hakijui ni kwamba kumbe kuna karari nyingine ya Majmaul Fiqh al-Islami hao hao ya mwaka 1986, miaka minane baadaye, karari ambayo ya mkutano uliofanyika katika jiji la Amman nchini Jordan, na Majmaul Fiqh al-Islami wakatamka wazi kwamba mwezi ukiandama sehemu moja duniani basi sehemu nyingine wanapaswa kufunga, yani wenye msimamo huo wanaweza wakafunga na wala isiwe lazima na wao wauone. Na hii ni karari ambayo karar rakmu 18, karar namba 18, inasema bishani tauhidi bidayati shuhuri alqamariya, jambo la kufanya iwe ni mwanzo wa miezi uwe ni mmoja. Na wakasema katika karari hiyo, inna majlisa majma'i alfiqhi alislami dawli, hakika kongamano la wanachuoni wa fiqhi wa Kiislamu wa ulimwengu, almunaqad fi dawrati mu'tamarihi athalith, katika mkutano wake wa tatu, bi Ammani, katika mji wa Amani, asimatul mamlakati al-Urduniyatul Hashimiyya, ambayo ni mji mkuu wa mamlaka ya dola ya Hashimi Jordan, tarehe 13 mpaka 18 mwezi wa Safar 1407, ambayo inawafiki kuwa ni tarehe 11 mpaka 16 ya mwezi wa Oktoba mwaka 1986. Karari aliyotumia mzungumzaji ni ya mwaka 1983 inayosema, inayokataza wasilazimishwe watu dunia nzima, yani tarehe iwe moja. Wenye kutaka wafuate mwezi unaoandama mahali popote wafuate, na wale ambao wanaona subiri mwezi katika nchi zao wafanye hivyo. Sasa karari inayokuja kusimamia msimamo wetu sisi ni hii ambayo ni ya mwaka 1986. Sasa inasema nini karari hiyo? Baada isti'radhihi fi qadhiyati tauhid bidayati shuhuri alqamariya mas'alataini, baada ya kujadili katika kadhia ya kufanya mianzo ya mwezi mwandamo masala mawili. Alula, suala la kwanza, mada taathiri ikhtilafi almatali'i ala tauhidi bidayati shuhur, kiwango cha kuathiri kutofautiana kwa matoleo ya jua kwenye kufanya mwandamo wa mwanzo wa mwezi uwe mmoja. Wathania, suala la pili, hukumu ithbati awaili shuhuri alqamariya bilhisabi alfalaki, hukumu ya kuthibitisha mwandamo ya miezi kwa hesabu za watu wa falaki. Wa baada istimaghihi ila dirasati almuqaddima min al'adha'i wal khubarai hawla hadhihi almas'ala, baada ya kusikiliza utafiti uliotangulia kufanywa na wajumbe tena na wataalamu wa mambo haya katika masala haya, qarara ma yali, Majmaul Fiqh al-Islami ikatoa karari ifuatayo. Karari hii ndiyo yenye sisi wenye msimamo wa mwezi wa kimataifa tunaifuata, wala sio karari ya watu wa Afrika Mashariki kama anavyodai mzungumzaji. Nyinyi watu wa Afrika Mashariki ndio mnafuata mwezi wa kimataifa, tena mwezi wenyewe mpaka waandame Warabuni. Ukiandama katika nchi nyingine hamfuati. Hajui sisi tuna taratibu za kufuatilia miandamo hii ya mwezi kwa khibra za aina zote.
Karari hii inasema idha thabatat ru'yatu fi baladin, itakapothibiti mwandamo wa mwezi katika nchi yoyote ile. Baladin kwa nakira imekuja katika nchi yoyote ile ya dunia. Wajaba ala almuslimina, ni wajibu juu ya Waislamu aliltizama biha, kulazimika na kuthibiti kwa huo mwezi. Wala ibrata biikhtilafi almatali'i, wala hapo hapazingatiwi tena kutofautiana machomozo na machweo ya jua. Liumumi alkhitabi bil amri bisawmi wal iftar, na sababu ni hoja ya amri ya kufunga na kufungua imekuja inawahusu Waislamu wote. Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari na Muslim, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, hadha khitabun amun lilmuslimin, fungeni kwa kuonekana kwake mwezi na fungueni kwa kuonekana kwake mwezi. Hii ni khitab, hii ni kauli, ni amri iliyowaelekea Waislamu dunia nzima. Haya maneno ni ya Majma al-Fiqh al-Islami kwamba liumumi al-khitabi bil amri bisawmi wal iftar. Kwa nini mwezi ukiandama sehemu yoyote duniani watu wafunge au wafungue? Kwa sababu ya tamko la kuamrisha kufunga na kufungua limekuja kwa ujumla wake. Kwa hiyo kadhia ya mwandamo wa mwezi kwamba ukithibiti mahala popote duniani tunaichukulia kwa karari hii ya Majma al-Fiqh al-Islami na pia kwa kauli za wanawachuoni wa madhehebu zetu tatu za Al-Sunna wal Jamaa, jumhur al-ulama, madhehebu Imam Maliki na Imam Abu Hanifa na Imamu Ahmad bin Hanbali. Na wanawachuoni wamezungumza sana mambo haya hata katika mijadala ya mwandamo wa mwezi ndani ya nchi yetu humu katika miaka iliyopita. Kwa hiyo mtu kuja kufanya istihzai kwamba kinachoitwa mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki, mtu anatia porojo za kwenye kahawa, lakini watu waliopita kwenye vitabu vya ilmu huko, na yeye anajua, si kwamba hajui, anafanya hivyo kuwapumbaza watu, kuwapotosha watu. Sasa watu warudi kusikiliza hoja na waangalie hoja gani iliyokinai kwao wafuate, wala tusilazimishane katika masuala kama haya. Ama kadhia ya pili iliyofikiwa katika karari hiyo ni kwamba yajibu al-i'timadu ala ru'ya, kuandama kwa mwezi, lakini lazima kutegemea kuonekana kwa jicho la mwanadamu. Wayustahanu bilhisabi alfalaki walmarasudi, ila tu kutatakwa msaada wa hesabu za watu wa elimu ya falaki na katika vituo vya kuangalia mienendo ya sayari anga za juu, lakini muraatu lil ahadithi nabawiya wal haqaiqi alilmiya, na hiyo ni kwa kuchunga hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakika za kiilmu. Kwa hiyo utaona kwamba msimamo tulionao sisi sio wa kubezwa kama ambavyo mzungumzaji amekuwa anatumia kwenye klipu yake maneno kwamba mwezi kinachoitwa mwezi wa kimataifa hauwezekani, haupo, hautekelezeki. Hizi ni porojo ambazo zinastahiki kwenye vikao vya kahawa, lakini sio katika medani ya elimu. Sisi tunafuata mwandamo wa mwezi wa kimataifa, tutaendelea kufuata msimamo huu kwa sababu umethibiti kiilmu. Kwa hiyo tunasema mwezi wa kimataifa upo, unawezekana na unatekelezeka. Na ushahidi kwamba unatekelezeka ni dunia nzima watu wanafungua au watu wanafunga. Unaona, dunia nzima isipokuwa zinabaki nchi chache tu. Na ushahidi utaona kadiri miaka inavyokwenda watu wanafurika kuswali swala zaidi katika viwanja ambavyo sisi tunaswali swala zaidi nchi nzima. Na kwa nchi za Afrika Mashariki hapa maeneo haya imebakia Tanzania na Kenya tu. Na sio Waislamu wa Tanzania na Kenya wote, wala Waislamu wa Kenya wote, wala wa Tanzania wote. Ni sehemu ya Waislamu wa Kenya na sehemu ya Waislamu wa Tanzania ndio wamebakia wanang'ang'ania kwamba wao mpaka mwezi uandame katika nchi zao. Lakini nchi zote mpaka Msumbiji tu hapo, mpaka Malawi, nchi ambazo hata hazikuwa na historia sana ya Uislamu kuliko Tanzania. Ukienda Rwanda, Burundi, mimi wakati tunaendelea na masuala haya nilikuwa Uganda, nilikuwa pia na Burundi. Kote huko watu walifunga kama tulivyofunga sisi wenye msimamo wa mwezi wa kimataifa. Kwa hiyo sisi tutaendelea na msimamo huu kwa sababu mwezi wa kimataifa upo, unawezekana na unatekelezeka tena sana tu, wala hakuna sababu ya kutafuta hata kwamba unatekelezeka au utekelezeki. Ukimwona mtu anakataa kwamba jua halipo, basi anakataa kwa ukaidi wake tu. Jua linaonekana, hata kipofu anajua jua lipo, kwa sababu japo halioni, lakini mwangaza wa jua unamchoma kwenye uso wake. Sasa mtu kukanusha kwamba msimamo huu haupo wakati upo kwenye vitabu vya fiqh, wakati unaonekana dunia nzima, ulimwengu mzima watu wamefurika kusali swala zaidi, ama hakika atakuwa analeta tu ubishi bila kuwa na hoja za msingi.
Sasa tumalizie na suala la utata katika mwandamo wa mwezi wa kitaifa Kenya na Tanzania. Kwa miaka miwili mfululizo kumekuwa na taarifa za kukataliwa kwa kuonekana mwezi unapotolewa taarifa hizo kwenye nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Kwa upande wa Kenya, kadhi mkuu anakataa. Kwa upande wa Tanzania, baraza linalosimamia masuala ya msimamo huu wa mwandamo wa mwezi wa kitaifa linakataa. Hata kama wakati mwingine taarifa hizo zimetolewa na watu ambao ni wenye kuaminika na mabaraza hayo ya nchi hizi mbili. Na msimamo wa mwezi wa kitaifa sasa hivi kiujumla unazingatia masuala ya matlai kama tulivyosema, lakini inavyokwenda sasa inaonekana kama vile masuala ya matlai wanayekwepa, wanayeepuka bila kujua, kwa sababu Komoro haipo katika matlai moja na Tanzania wala na Kenya, kwa sababu ya maandiko kwenye vitabu vya fiqh kuhusu masafa ya kuzingatiwa matlai iwe moja ni kilomita au ni maili ngapi. Ukiyatazama utaona Komoro iko nje ya matla ya pwani ya Tanzania. Dar es Salaam hadi Moroni Komoro ni kilomita 684, na masafa yanayozingatiwa na watu kuwa matlai moja kwa mujibu wa vitabu vya fiqh ni masafatul qasri. Masafatul qasri ni masafa ambayo mtu anaweza akapunguza sala, akachanganya sala na akapunguza rakaa. Sasa Komoro na Tanzania zinatofautiana matlai kwa sababu kwa mujibu wa wanazuoni, anna hadda al-bu'di wal-qurbi baina al-baldataini, kwamba mipaka ya kuitwa nchi mbili kwamba ziko mbali au ziko karibu, huwa ikhtilafu al-matali'i, ni kutofautiana kwao kwa matla. Famata kana al-matla baina al-baldataini mukhtalifan, itakapokuwa matla baina ya nchi mbili ni tofauti, kalhijazi wal Iraq. Tunataka tutumie hivi vipimo hivi. Kalhijazi wal Iraqi ni kama vile Hijazi. Hijazi ni Maka, unaona, Madina, Judda, Saudi Arabia. Wal Iraq na Iraq. Ikiwa ni umbali huo, kana likulli baladi ru'yatuhu, itakuwa sasa kila nchi ndio ina mwandamo wake. Hapo ni pale inapokuwa masafa ni kama Hijazi na Iraq. Na haya hapo kwenye Ma'jam al-Buldani mjalada wa pili ukurasa wa 218 mpaka 220. Hijazi leo ni Saudi Arabia. Maka mpaka Baghdadi ni kilomita 1748. Maana yake ni kwamba yani ikiwa ni kilomita 1748, hizo nchi masafa hayo ni masafa nje ya matulai moja. Leo hii Dar es Salaam mpaka Bukoba ni kilomita 1028 na Dar es Salaam mpaka Kigoma ni 1445. Ni nje ya masafa ya kasri. Masafa ya kasri ni masafa ambayo ni fasakha 16, na fasakha 16, fasakha moja ni kilomita 5. 16 mara 5 ni 80, ni kilomita 80. Yani lau watu wangekwenda kwa kuangalia kwenye vitabu vya fiqh hasa masafa ya kasri ni kilomita 80. Yani kwa maana nyingine hata Morogoro na Dar es Salaam, Morogoro iko nje ya matla. Na hili wakazungumza ya kwamba wamatakana almatla muttahidu, inapokuwa kwamba matla ni mutahidan, ni moja, lazima min ru'yati ahli albaladi ru'yatuhu lilukhra, itakuwa watu wa nchi moja ukiona mwezi itakuwa muonekano huo una wajuzu na watu wa nchi nyingine. Ka Baghdadi wal Kufa, kama Baghdadi na Kufa. Sasa tuiangalie Baghdadi na Kufa ni umbali gani, alafu tuangalie umbali wa Dar es Salaam na Bukoba na umbali wa Dar es Salaam na Kigoma, ndio uone kwamba hata Dar es Salaam na Komoro, Komoro iko nje ya matla, ilikuwa haipaswi wafuatilie matla ya Komoro hata kidogo. Sasa ukiangalia suala la Baghdadi na Kufa ni kilomita 169 tu. Baghdadi na Kufa kwa mujibu wa vitabu vya fiqh ndio watakuwa matlai moja, na Baghdadi na Kufa ni kilomita 169 na takriban Dar es Salaam na Morogoro ni 188. Kwa hiyo hata Morogoro iko nje ya vipimo vinavyoweza kulinganishwa kiasi Yetu ingetakiwa iwe ni kuangalia kipimo cha umbali kati ya Baghdadi na Kufa kule Iraq. Baghdadi na Kufa ni kilomita 169. Sisi Dar es Salaam na Morogoro 188. Ina maana Morogoro iko nje ya matla. Ukienda Dodoma ndio mbali kabisa, ukienda Mwanza ndio mbali kuliko, ukienda Bukoba, ukienda Kigoma. Ilikuwa inapaswa watu wa Kigoma, watu wa Bukoba, watu wa Mwanza, watu wa Tabora, wa Dodoma wawe na mwandamo wao wa mwezi, wala wasisubiri tangazo litakalotangazwa toka Dar es Salaam kwa mujibu wa masafatul qasri ambayo ndio inafanya matla iwe moja. Sasa Dar es Salaam na Moroni ni kilomita 425. Ni maili 425 sawa na kilomita 684. Na wakati tunaambiwa kwenye vitabu vya fiqh ili wawe matlai moja ni Baghdadi na Kufa ambayo ni kilomita 169. Kwa hiyo utaona kwamba masafa ya mwandamo mwezi wanaoyatafuta sasa Komoro hayapo katika matlai ya Afrika Mashariki. Na hiki ni kitu ambacho kimezuka miaka ya karibuni, na hata hivyo basi kwa mwaka huu nako kioja. Walifuata Komoro katika mwezi wa kufungua. Komoro mwezi wa kufunga walitofautiana nao. Sasa kama mnafuata Komoro nyinyi, kwa nini hamkufunga na Komoro? Kwa nini msubiri kufuata Komoro kwenye yale yanayopendeza kwenye nafsi zenu? Sasa ndio tunasema haya masala yanatiwa humu ndani sasa kama siasa vile. Kama kuna maamuzi yanayofanyika kwamba sisi lazima idi yetu hiyo tofauti na wengine, jambo ambalo kusema kweli linavuruga Waislamu. Waangalie kama dini tutaipeleka namna hii, sijui tutafikia wapi. Tena wanazuoni hao wanasema hata kama matulai ni moja, matulai ni moja, umbali ndicho kitu kinachozingatiwa. Matulai ni moja, umbali ndio kitu kinachozingatiwa. Na hapo ni kwamba matulai ni kama vile mstari mmoja wa longitudo. Na haya ya kwamba umbali ndio kinachozingatiwa, sio tu lazima hiyo matulai moja, umbali. Wanasema anna albalad albaid huwa ma kana bainahu wa baina al-akhar masafatul qasri, kwamba ardhi au nchi iliyo mbali ni ile ambayo baina yake na nyingine ni masafatul qasri. Masafatul qasri nimesema ni kilomita 80, farsa 16. Fa idha wajadat hadhihi almasafa baina albaldataini au baina albaladaini, itakapokuwa masafa hayo yapo baina ya nchi mbili, kana mutabaidaini, inakuwa nchi hizi sasa ziko ni nchi ziko mbalimbali. Walazima likulli qaumin ru'yatuhum, hapo itakuwa kila watu watakuwa na mwezi wao. Angalia maneno haya, haya yapo kwenye kitabu Wafayatul A'yani mjalada wa pili ukurasa wa 341, lakini pia kwenye kitabu Al-Alami cha madhhabu Imamu Shafi mjalada wa 4 ukurasa wa 306, kwamba ikiwa hizi nchi ziko mbali masafa ya kasri, hizi ni nchi ambazo zinaonekana ni mutabaaidaini, kwamba ziko mbali na matula yao itakuwa tofauti na masafa hayo ni kilomita 169 tu. Leo wewe unaenda kufuata mwezi wa Moroni ambayo ni kilomita 684. Ama hakika sasa huzingatii tena masuala yanayohusu matulai, wewe unajiendea tu kwa vile unavyotaka wewe. Na mwendo huu ambao wanakwenda nao sasa wenye msimamo huo wa mwezi wa matulai, hakika wanajikuta kumbe wanaenda kwenye mwezi wa kimataifa bila kujua. Wameingia sasa kwenye mwezi wa kimataifa bila kujua. Mtakapokuwa mnatafuta mwezi wa Komoro, ujue mnatafuta mwezi wa kimataifa. Kwa hiyo maneno yenu yasiizai kwamba mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki, inakuwa yanawarudia nyewe wenyewe tu. Kwa hiyo ndugu zangu, masuala haya kwa kumalizia, tuache kufanya istihzai na ushabiki kwenye masuala yanayotamalaki na mwandamo, kwa sababu ni masuala yanayotamalaki na ibada za watu. Hatuwezi kuwa na istihzai au kudharauliana kwenye masuala ya ibada. Msikilizaji, ninachokuhusia, sikiliza hoja za pande mbili zinazotofautiana kwenye masuala haya, halafu tumia akili yako kuamua ufuate upande gani ambao wewe utakinai hoja zao. Ukishaamua basi simama na msimamo wako, usianze tena kutokuheshimu au kufanyia istihzai upande mwingine, kwa sababu hili ni swala la ibada. Na watu wakianza kufanya istihzai kwenye masuala ya ibada kama vile mambo ya michezo ya mpira, hawa watu sasa watakuwa hawapo tena kwenye dini, watakuwa wametoka kabisa katika misingi ya dini, kwa sababu mambo ya kufanya mzaha hayamo kabisa katika waumini. Allah anasema kad aflaha almu'minun alladhina hum anil laghawi muridhun, hakika wamefaulu waumini ambao mambo ya laghaw, laghaw ni maneno ya upuuzi, Unaposimama na kusema mwezi, msimamo wa mwezi wa kimataifa haupo, hauwezekani, hautekelezeki, unazungumza mambo ya upuuzi, kwa sababu kwenye vitabu vya fiqh msimamo huu upo toka enzi za maimamu kule, na leo hata karara kama hizi za Majmaul Fiqh Alislami zinathibitisha msimamo upo, na kwamba mwezi ukionekana mahala popote, watu wa dunia nzima wanapaswa wafuate muandamo huo. Huo ndio msimamo jumhur. Huyo ni jumhur alulama inasema hivyo. Ama waliokubali msimamo wa matlai, mwezi wa matlai, Imamu Shafi na wengine wanaofuata hilo wana hoja waliosimamia, na sisi tunatakiwa tuheshimu msimamo wao, wala tusidharauliane na kuwa ni wenye kufanyana shere kwenye msimamo ya namna hii. Hakika hili lilikuwa ni uzinduzi tu. Adinu nasiha, dini ni kupeana nasaha, na hapa tumetoa nasaha basi ili mtu liyahlika man halaka an bayina wa yahya man yahya an bayina, yule atakaye angamia basi aangamie akiwa amebainikiwa na hoja, na yule atakaye huika na akahuika kiimani basi ahuike pia na akiwa na hoja, sio mambo kufanya zizai. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.